Hoe, amkeni, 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 amkeni! Nasemaje? Mliolala hamkeni. Sauti ya Simba na Nguruma. Okay mwanangu, naomba subscribe, comment na like channel mpendo wa Dazeni TV. Maana hapa ni sehemu ya umbea na udaku mwanangu. Oe, unamjua GIGY Money wewe? Unamjua GIGY Money? GIGY Money ameacha gumzo huko mitandaoni baada ya kutuma meseji ndefu kwa Diamond Platnumz na kusahau yote aliyoyafanya, interview kubwa alizozifanya kumponda Diamond. GIGY Money bwana alikuwa ametoka Wasafi pale kipindi kile, alikuwa hana urafiki tena na Diamond Platnumz. GIGY Money aliongea maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaumiza roho mashabiki wa Diamond pia na Diamond mwenyewe. Kuna maneno mengi ya kejeli, akasema ile Diamond ndio nini, mi Diamond simjui, akaongea maneno mengi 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 mpaka akafika hatua akamwingia Zuchu mwenyewe kumuongelea vibaya. Hadi Zuchu aliongelea vibaya bwana, sauti ya Simba na Nguruma. Hili swala bwana, tukajua GIGY Money hawezi tena kumfuatilia Diamond wala kumuongelea Diamond wala kuingia Wasafi pale kuongea chochote. Lakini hivi karibuni bwana, GIGY Money ameingia katika akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz na kuanza kucomment na kuongea maneno mazuri sana kwa Diamond kwamba nakupenda, shauti Mungu afanye wepesi kila jambo. Maneno mengi mazuri ambayo mtu anampenda anaweza kumwambia, ndio kumwambia Diamond Platnumz. Sasa mimi sijajua kwamba GIGY Money ametambua makosa yake, anaomba msamaha kijanja kwa Diamond Platnumz, ama ndo hivyo tena anamng'onga kisogo, yani anamdhihaki, sijajua. Lakini kwa uwazi tu anaonyesha GIGY Money kwamba ana love kubwa na Diamond Platnumz. Ujue tunaweza tukaongea, tukaponda, tukasema maneno shiti kwa sababu mdomo mali yetu, lakini kuzungumzia upendo, upendo unatoka moyoni. Sauti ya Simba na Nguruma. Ukweli sasa upendo utoka moyoni, sio maneno maneno porojo porojo. Na siku zote unaambiwa mwanamke ameumbwa kuongea, lakini kinachoongea zaidi ni moyo wake. Ukitaka kujua mwanamke anaweza kuongea maneno mengi kwenye hasira. Yeah. Anaweza kuongea maneno mengi sana kwenye hasira, lakini ngoja hasira ziishe, utashangaa yeye ndo anajipendekeza kwako. Oh, ilikuwa hasira tu, niliongea tu. Lakini mtu anakutukana tusi ambalo baya zaidi afanya kwamba ilikuwa hasira tu, lakini tumeambiwa hao ni wanawake tuishi nao baridi barafu, yani iwe baridi barafu tuishi nao, ndio hivyo walivyo. Okay? Kwa hiyo GIGY Money kutuma message kwa Diamond Platnumz, kucomment na kuomba radhi, na message ile ikawa message tamu kabisa. Nimekuwekea kwenye profile hapo, uisome vizuri. Ni message ambayo imeonyesha kwamba ina ujumbe mzito, yani inaonyesha kwamba GIGY Money anatamani hata kupiga story na Diamond Platnumz. Au unasemaje shabiki yangu ambao unasikiza Dazeni TV na Dazeni FM? Mimi napenda sana unavyoongea na mimi mwanangu. Mimi sitaki maneno mengi. Wewe unaenda kwenye comment. Lakini unaenda kwenye comment. Wewe mwanangu Burundi, Botswana, Mozambique, Malaysia, nenda kwenye comment. Uwanja wa comment kishaingia pale. Comment mwanangu, sema Dazeni au GIGY Money anajirudisha rudisha taratibu, au GIGY Money anampenda Diamond, au Diamond kazingua. Ongea chochote hapo kwenye comment. Niusie mwanangu, unachopenda niongeze na nipunguze nini katika Dazeni TV na Dazeni FM. Okay mwanangu, mimi nitakusikiliza sababu wewe ndio shabiki yangu na niweka mjini. Chingine zaidi mwanangu, usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe ndio unanipa passion mimi ya kufanya habari zaidi na zaidi. Subscribe, comment afu like inakuwa vizuri sana. Okay mwanangu, turudi javini ile jambo la umbea kuhusu GIGY Money na Diamond Platnumz. Kwa hiyo shabiki yangu, unavyoona GIGY Money kutuma message Instagram kwenye comment na kumpata inbox is Diamond Platnumz. Je, GIGY Money anajirudisha ama anajikosha ama kaona upweke kukaa mbali na Diamond, Au kuna chambi chambi alizikuwa anazipata Wasafi sasa hivi azipate, au ameshuka kimziki Gigy Money, kwa hiyo atamani kuingia Wasafi ili ajirejeshe. Mimi sijui hilo. Wewe shabiki ndio unaweza kucomment kwa wingi, unaweza kuweka maneno mengi sana hapa, ikawa vyedi, ikawa leta, ikawa jenta kabisa. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu ambao mnasikiliza. Nazungumzia kwamba muziki wa Tanzania ni muziki ambao unahitaji nafasi na unahitaji support kubwa sana. Ukikaa peke yako huwezi. Na nikiangalia Gigy Money alikuwa anasapotiwa sana na Diamond, na Diamond alionyesha upendo wa dhati sana na Gigy Money. Ukiangalia video za nyuma nyingi sana za Gigy Money na Diamond wapo pamoja, lakini sasa hivi Diamond no, Gigy Money hayupo karibu, sababu aliongea maneno mazuri sana mwishoni, afu mwisho wa siku akaongea maneno mabaya sana na huko mbeleni. Ukiangalia nyuma Gigy Money akaongea maneno mazuri sana kuhusu Diamond Platnumz, lakini huko mbele Gigy Money aliongea maneno mabaya sana. Ukiangalia interview anasema Diamond ndo nani? Yes. Diamond ndo nani? Diamond fala tu. Sina yani sio Gigy Money manake ambaye hayachagui. Aliongea interview nyingi amzungumzia Zuchu kwa mabaya, sio kwa mazuri. Tunazungumza kwamba mdomo kwa mwanaume mwanamke, lakini kunafika nafasi mdomo unakera. Gigy Money aliongea maneno mengi mabaya, lakini kwa sababu ya kujiblandi ama nini mimi sijui. Inaonekana tu mwenyewe aliamua kuongea, na akiongea ongea kafuti bwanangu anasemaga. Yeye akiongea ameongea huaga afuti. Na mimi nikaona nisiseme nini na nini na nini na nini. Lakini Gigy Money ukweli dhahiri shairi alizingua. Hapo nyuma aliongea maneno ambayo hata ingekuwa mimi yangeniudhi, lakini Diamond Platnumz alichoamua yeye ni kumweka pembeni azidi kuongea ili yeye afanye yake. Sauti kwako Diamond Platnumz, kwa sababu una maamuzi ya kiume. Mtu mwingine angejibu, angeongea shiti, angeongea hivi na hivi, lakini yeye Diamond Platnumz alipoona huyu anakuendea pabaya, anahitaji ugomvi na mimi, na mimi sihitaji ugomvi na yeye, aliamua tu kumweka pembeni Gigy Money. Na kweli Gigy Money alikaa pembeni. Lakini Gigy Money ameuona upweke kukaa pembeni bila Diamond Platnumz. Leo anajirejesha kwa message kwenye comment, mara Facebook, mara Instagram, mara inbox Insta, anamfuata ili kumtakia heri ya kuzaliwa, mara naye kupenda sana, mara sijui nini, masifa kibao ambayo hapaswi kumpa mtu ambao adui yako unampelekea. Hii ni dhahiri shahiri kwamba ameonyesha kwamba amejua makosa yake Gigy Money. Hivi basi anatamani kurudi kukaa karibu na Diamond. Naomba kaa karibu na Walid unukie. Okay mwanangu, naenda kwenye comment mwanangu, comment chochote kuhusu Gigy Money na Diamond Platnumz na mimi Dazeni Simba Nyikani. Niambie chochote hapo kwenye comment. Naomba subscribe, comment na like changu pendwa Dazeni TV. Alafu mwanangu kisha comment hapo, niambie tu mwanangu Dazeni sauti kwako. Pia mimi namba yangu ya WhatsApp mwanangu 0685 158. Ukipiga hizo mwanangu sipokei. Lakini njoo kwenye WhatsApp ni cheki mwanangu. Oya mimi mwanangu kutoka Burundi, Botswana, Mozambique, Malaysia, Marekani. Basi nitakucheki afu tutakuwa tunasomana live kabisa mwanangu. Mimi nakupenda sana shabiki yangu.
Kabale, kabale, kabale ya Dazeni.